Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Songati, ni daktari ambao nimebobea katika fani ya utengenezaji wa dawa za mitishamba na za kiasili. Tunadili na maradhi mengi sana. Kampuni yetu inaitwa Tulashasha Herbal Medicine. Ni kampuni ambayo inaodili na utengenezaji wa dawa na kuweza kuwasaidia Watanzania waliokuwa na maradhi sugu ambao wametafuta ufumbuzi wa kuweza kujitibia maradhi yao bila kupata mafanikio. Kwa kama mtu anasumbuliwa labda na tatizo la maradhi ya figo, hapa katika kampuni yetu tunatibu vizuri kabisa. Anasumbuliwa na tatizo la kisukari, ugonjwa wa kisukari, tunatibu na kumaliza kabisa. Anasumbuliwa na tatizo la mirija ya uzazi imeziba, ofisi zetu tunatibu ugonjwa huo tunamaliza kabisa. Ugonjwa wa mifupa sickle cell, yani mtu anakuwa na matatizo ya ugonjwa wa mifupa, mifupa inagongana gongana, tunazo dawa za kuweza kumaliza tatizo kabisa. Vidonda vya tumbo, yani vidonda vya tumbo, mtu aishahangaika sana, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, aishatumia dawa za aina mbalimbali. Tulashasha Herbal Medicine tunayo dawa ya vidonda vya tumbo na kuweza kumaliza kabisa, kwani tuna uzoefu wa muda mrefu na kujua namna gani ya kuweza kumtibia mtu mwenye athari ya vidonda vya tumbo. Kwa mawasiliano 0767 16 95 77, 0767 16 95 77. Nambari nyingine ya mawasiliano dhidi ya dokta 0717 93 40 31, 0717 93 40 31. Ukipiga nambari za simu hizo unaenda kuweza kuongea na daktari moja kwa moja. Elezea shida yako yoyote ambayo inayokusumbua, utaweza kupata maelekezo namna gani ya kuweza kupata shufaa ili uweze kupata kupona tatizo lako.
Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Nasema neno letu ni jitambue Afrika. Amka. Kama unavyoona bango linasoma hapo, amka binti na mwana wa mama Afrika, kumepambazuka. Kwa sababu kwenye galaxy hii Milky Way tunasema ni siku mpya inaanza. Baada ya miaka 2500 ya kutawaliwa na wazungu tangu 500 BCE Persians walivyokuja Misri, si ndio? Leo ni miaka 2500.
Sawa sawa.
Na katika mzunguko wa ile lisali kubwa la galaxy ni siku mpya, New Age.
New age.
Unajua watu wanasoma kwenye Biblia New Age, lakini wanadhani zama hizi ni zama mpya.
Zama mpya.
Tuko kwenye Aquarian Age. Ile siku za Ibrahimu wanasema sijui ni Musa, tulikuwa ni Taurus. Ndio maana unaona ng'ombe alikuwa anatawala Wahindi wana ng'ombe, na Misri walikuwa yule mama Isis anavaa kama kofia ya ng'ombe.
Na hata wana wa Israeli walikuwa wanajua kuabudu ng'ombe.
Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha ng'ombe. Kikaja kile tunachokiita cha Yesu wanaita ni Piscean Age, cha samaki.
Cha samaki.
Sasa tuko cha maji, na maji ni yako huru.
Maji.
Kwa hiyo tumefika mahali pa kufikiri.
Na maji ni eji ya uponyaji, zama za uponyaji.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia kwenye uponyaji.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa Jitambue Afrika tukasema na tunasema hili tunamwasante sana Director General, balozi mteule Rutageruka Edwin.
Sawa sawa.
Amesema umeleta kionjo kipya Prince Katega wa pili. Tutakusapoti, tulete waganga. Kwa hiyo hapa tumekuwa waganga. Najua kama ndio mara ya kwanza maybe, lakini kama ni mara ya kwanza rudi nyuma kama clips 3 4 5. Tumezunguka kwa waganga, waganga wa jadi ndio tulikuwa tuna Okay, ya kipenda hivyo.
Au wataalamu wa asili. Wataalamu wa asili.
Kipenda hivyo. Lakini mimi nakuwa napenda neno waganga, tusiliogope, tuwaite tu. Misri walikuwa wanasema wachawi, uchawi umetuti.
Uchawi. Sawa sawa.
Ya kwetu tumekuwa nao. Sasa leo wakati wa hitimisho tumepata, siiti bahati, ni neema ya pekee. Tuko na mwenzangu, mshirika wangu, mtaalamu wa haya mambo, hasa yeye kwenye madini hapa, mimi ndio namtegemea sana.
Sawa.
Kama hivi tunasema irizi hizi nini, lakini wewe unazitafsiri kwa tofauti. Kwa hiyo hapa niko na Mumbee wa Mumbee.
Mumbe wa Mumbee.
Amesafiri toka Singida. Kama hujaona clip zetu za nyuma, tafuta Prince Katega wa pili akiwa Singida.
Akiwa Singida na ukifika Ulifika na tukafanya vipindi kule.
Tulikuwa Vipindi vya kutosha, tukaanzia kwenye mawe kule, mnaita lake nini inaitwa?
Vipindi sawa sawa. Singidani.
Singidani, tukaenda kwa Liti Kidanka,
Singidani pale tukaliti kule Kidanka wanaita Mikuyu.
Mikuyu.
Tumetembea kule tukahiji.
Ya, tukahija. Hija, unajua hija watu wanataka waende Maka, Israeli. Hija ni pale kwa wale wazee wetu, mizimu hai na mashujaa wetu.
Sawa
Kwa Liti Kidanka ni hija mojawapo. Mimi nishaenda hija za kwa Kinjikitile, sasa hivi nasubiri kwenda kwa Mwanza kule kwa nani yule?
sawa sawa. Mwana Malundi
Mwana Marundi. Tumesha Mwana Marundi.
anamuita Ngwana Malundi.
Kwa hiyo tumeshaenda kwa hao ndio wataalamu wetu, hao ndio mashujaa.
Sawa.
Kwa hiyo leo tumempata kaja kuhitimisha. Tumekuwa na machifu ambao mimi naita ma kings.
Na nimeona vitu vikali kweli kweli, na wanasema ni mara ya kwanza wao kukaribishwa, tofauti na ile walikuwa wanakaribishwa tu kwamba njooni wataalamu, lakini kwa sasa hivi wamefika ni kipekee kabisa, yani mara ya kwanza na wamezindua kwa mara ya kwanza, na wengine hawajawahi rasmi tuseme, yani ni wamefika kwa namna ya kipekee sana katika maonyesho ya Sabasaba na haikuwahi kufanyika hivyo.
Yes. Rasmi. Yeah. Kwa heshima.
Kwa hiyo inaonyesha ni kweli tumeingia kwenye Aquarian Age ya zama ambazo binadamu ataamka, kwa sababu mimi huwa nawaambia watu au huwa nasema kwamba binadamu katika hizi milenia mbili, maanake hii miaka 2000 iliyopita tumeingia aibu mbili.
Yeah.
Ni aibu. Aibu ya kwanza ni kuukataa utamaduni wetu, maanake kupokea vitu vya kigeni, kupokea tamaduni za kigeni na kuanza kuziogopa za kwetu.
Yeah. Ukaacha za kwako.
Hiyo ni aibu ya kwanza.
Yeah.
Aibu ya pili
Janga la taifa.
tuseme ni kama janga la dunia tu au la Afrika.
Janga la dunia, janga la Afrika.
Sana sana Afrika ndo imepigwa sana. Yeah, hilo
No, tuseme la dunia kwa sababu Waafrika wako Ulaya, Waafrika wako Marekani, wamepigwa huko huko, kwa hiyo ni janga la dunia.
sawa sawa, wamepigwa huko huko yeah. Naona mpaka wa Marekani huko walikuwa wanasema, kuna mama mmoja nilimwona alikuwa anasema nashukuru utumwa ulikuja Afrika, kwamba walituchukua akatuleta watumwa, vinginevyo sasa hivi ningekuwa Afrika naabudu mti.
Yeah. Nilimsikia.
Vinginevyo ningekuwa Afrika naabudu mti. Kwa hiyo unaweza ukaona zile aibu ambazo tumeingizwa kwamba watu mpaka wanajikataa. Aibu ya kwanza ni hiyo.
Okay.
Aibu ya kwanza ni kunyang'anywa utamaduni. Aibu ya pili nitaisema siku nyingine kwa sababu iko sensitive kidogo.
Sawa. Sasa hii inapendeza mpendwa msikilizaji, ujiandae uendelee subscribe hapo, si ndio? Kwenye YouTube channel yetu United Kingdoms of Africa.
Ya ukoo of Africa.
Kuna aibu ya pili. Mumbee wa Mumbee ataitoa siku gani? Wewe endelea tunasema keep posted.
Sawa. Aibu kubwa ya kwanza tumesema ni kukataa kunyang'anywa utamaduni.
Kukataa, yes. Ambaye ndio ndo mental enslavement.
Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Sawa, hilo ndo limetuingiza kwenye matatizo sasa hivi. Tumepita mpaka tumepita hatua nne. Mimi huwa naziita hatua nne za aibu, kwa sababu tumepita ujinga. Ujinga ni ile hali kwamba kulikuwa na kipindi kwamba mtu unaweza kaaminishwa kwamba wewe dini, yani kulikuwa na watu wanakataa kuingia kwenye kupokea ule usasa sana, kupokea vitu vigeni, kuacha utamaduni. Maanake ule ulikuwa ni ujinga, yani walikuja kuingia tu kwa sababu ya ujinga. Baadaye wakawa wamefutwa wale ambao kidogo walikuwa na ujinga, ikaingia zama za upumbavu. Manake imefika level ile ambayo mtu hawezi tena akabadilika kurudi nyuma.
Kwa sababu kama mpumbavu,
Kawa mpumbavu manake anafuta kidogo kidogo.
kama chizi vile, yani tayari.
Kama anakuwa kama chizi tu, yani kama msukule au zombi.
Hata ukieleza hasikii zombi ya.
Sasa ndo pale utumwa mwanzoni walikuwa wanalazimishwa, lakini baadaye wakaanza kwenda wenyewe. Ndo ule sasa tunaita wa upumbavu. Level nyingine manake ni
Yani tumeingia zile, mimi samahani mtazamaji, inaweza kukushoka, lakini kwa mujibu wa maandiko ya Kiislamu na Kikristu wanatuambia zile mimi naziita ndio za Adam ambaye alikuwa hana akili, hajui mema na mabaya.
yeah. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Twende twende, yeah.
Kwa hiyo hatua ya tatu sasa tumezungumzia hatua mbili. Hatua ya tatu ni kuingia, mimi naita kwenye ushenzi. Ukiingia kwenye ushenzi, ujinga ni ile mtu anakulazimisha kwamba uingie, huelewi uende au vipi, unaingia ile kwa kuona kwamba naingia tu kwa sababu mfumo unataka hivi, lakini sio sahihi sana, ila nitaenda tu kwa sababu dunia inaenda.
Ujinga, pumbavu. Utaenda hivyo hivyo utafanya.
Lakini upumbavu ni ile kwamba mpaka umeanza kukataa kataa na vile ambavyo ulikuwa navyo.
Ulikuwa unavijua.
Umeshaanza kuona sasa kumbe huku, yani umeanza kuvipoteza kabisa, hujui, na ni ngumu sana kuvigeukia. Sawa? Alafu hatua ya tatu tumeingia kwenye ushenzi, manake tulipita kwenye ushenzi.
Ushenzi.
Ushenzi manake ni kwamba ni barbarism tunaita.
Barbarism.
Kwamba hata wale sasa ikafikia hatua hata wale ambao walibakia bakia kufata mizizi yao na tamaduni zao wakaanza kutolewa kule, kutishiwa, kufungwa, kuchomwa moto, unaona? Sasa hivi hiyo ni level ya tatu au hatua ya tatu. Hatua ya nne ambapo mimi nimeiweka, manake tumeingia hatua ya laana.
Oh.
Kabisa kabisa, kwa sababu sasa hivi yani mtu humwambii kuhusiana na asili anaona ni aibu, humwambii mizimu, humwambii ni kitu cha aibu, kwamba anaikataa, anakesha.
Mizimu anaona ni dhambi.
Yani tunakesha kwenye tamaduni fulani au tunakesha kwenye imani fulani
Sema wanakesha bwana, wewe haumo.
ya sawa wanakesha au kizazi ambacho kinakesha kulaani babu zao na kutukuza mababu wa wengine.
Sema wana maana ukijiingiza. Ya. Wa wengine Ibrahimu na Yakobo na nani?
Manake huku wanatumia mizimu, kule wanatumia ni watakatifu.
Hao ni watakatifu.
Kwa hiyo hiyo level ambayo mimi nimeweka kama ni laana, ya laana kabisa, ndo tuko kwenye hiyo level.
Sawa. Ya nne ya laana,
Kwa hiyo sasa hivi
ambayo sasa kazi yetu Jitambue Afrika ni kutuondoa sasa kwenye hiki kipindi cha laana, ili mabibi na mababu zetu sasa tuwarudie, tuwaenzi, tuwaheshimu, tuwaombe na kuwaomba.
sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa.
Mimi asubuhi kitu cha kwanza huwa nasali na wataja, nasema mrangia Rugakingira, Katega, Barakulira, Buteija, Lyang'ombe, Runyakashenge, Mtashaba, Kitukula, Nkango, Bitegeko, Kayungi, Kagashe, Magembe na Kosa, na kwa upande wa mama
Sawa kabisa. Sasa huwezi ukapata sasa hivi kwa kizazi mtu kirahisi akataja mababu zake hata wawili waliopita kwamba washukuru, hata kuwashukuru tu kwamba wametuleta duniani tukajua tamaduni za watu wengine tukazifuata.
Ngumu sana, ngumu
Ile kushukuru tu kwamba kuletwa duniani, anaona tena bado ni dhambi.
ya kwamba una appreciate.
Hata sasa hivi niliona kitu cha ajabu.
Nataka niseme wake upande wa mama sio akashangaa, nimetaja huku kuna mama ni Tibagororwa, ingaje alibatizwa Kikristo naye Clementina, lakini nasema Tibagororwa, Mkatalindwa, Kabone, Yangire, Kiompairwe, Marangirwa, Nasazia, Bereta, Mkajaje, Mkagoa, Tausi, na yani tunawataja mashangazi na mabibi.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo hapo tunafuta laana.
Laana sasa hivi manake kwa sababu tumefikia hatua ya mwisho. Tukienda sasa sijui ndo tutaenda wapi, sijui ndo hatua ya tano tutaingia sijui tutaenda, lakini ndo hatua ya mwisho sasa hivi ndo tunaanza ya mwisho kabisa tunarudi.
Hapana, hatuendi. Tunarudi. Hii ya nne ni mwisho bwana. Tunarudi sasa kwenye mstari, kwenye reli.
Sasa hivi tunaanza kurudi sasa kwenye reli, tuone kwamba na sisi tunavyo vya kujivunia.
Yeah.
Hamna.
Sasa mimi na jambo moja nimeulizwa sana. Wewe uko Singida mbali, uko Singida sikupati. Napoambia ilizi ni kitu kizuri. Tunaona tunavaa mavito haya, silver, copper, gold. Unatuambiaje hivi? Kwa sababu watu wajui hivi dhahabu, almasi hivi zina kazi gani nyingine? Nataka kwa sababu tunasema, mimi wanasema siku zote wananifuatilia kwamba tunasema tuna four kingdoms of creation.
Sawa sawa. Sawa.
Tuna plant ambaye ni miti, mimea yote, matunda na nini.
Sawa sawa.
Tuna animal kingdom, samaki, wanyama, ndege, si ndio?
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Ambao ndio kina kuona na nini na nini na nyuki. Sasa kuna hii sasa human kingdom ambayo tunasema ni sisi watu wenye miili, kuna majini, kuna malaika tunasema. Sasa mimi najua wewe ni mtaalamu kuhusu hii mineral kingdom, yani madini, udongo, mawe, mchanga, haya mavito haya.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Kidogo tu mtazamaji afaidi kwamba japo mawili matatu tuambie faida.
Asante sana na nashukuru, manake ilikuwa sitarajii kama nitaikuta Sabasaba inaendelea, na ni eneo ambalo la kipekee kabisa.
Ndio. Muumba alipanga.
Yani ni vema tukakutana eneo kama hili tofauti, na leo ndo ni siku ya kuhitimisha, na sasa hivi ni masaa ya mwishoni kabisa.
Na leo ndio tunahitimisha, lakini umewahi. Ya. Kabisa.
Kwa hiyo ulivyoongea, kwanza kabisa hatua ambayo tunaifuata ni kushukuru kwamba umeshaanza movement. Unajua hatua uliofikia ni kubwa sana mpaka watu wanashangaa huyu anapataje ujasiri wa kuwasema wazungu tofauti. Yaani wengi ndo wanauliza hivyo.
Hawaelewi.
Wengine wanasema tu huo ni ujinga tu na nini na nini. Ndio hiyo tunasema ni laana sasa, kwamba ukiongea cha kwako unaonekana kwamba wewe hauko sawa, lakini ukiongea cha wengine unaonekana kwamba wewe.
Ya. Ndio umeelimika.
Na sasa hivi tunajivunia vitu vya watu, kwamba mtu ukimkuta, yani cha kwanza mtoto akiongea Kiingereza ambapo ni lugha ya kawaida kama Kinyaturu, kama mtoto akiongea Kiingereza ndo anasifiwa kweli, ana akili yani.
Kinyaturu tu.
Yaani akijua mambo ya akikaa mambo ya Kizungu, akiishi Kizungu au akiishi yani kimagharibi magharibi,
Kumbe ni lugha ya watu, hujui Kinyaturu. Wanasema shule ni English media, wanatoa hela nyingi.
anaonekana kwamba sasa hiyo ndo ambayo tunasema kwamba tuko level ya laana.
Laana ya tumefika level ya mwisho.
Lakini mtu hata jina la kumuita mtoto, mimi na wadogo zangu, mtu kumuita mtoto tu jina la babu yake anaona kwamba ni laana, kwamba atamuitia mizimu. Siwezi kumuita jina la mizimu.
Kama lipi la babu?
Singida tuna majina mengi. Kwa mfano labda mtu mwambie kwamba mtoto muite labda Mumbe, muite labda nani, muite labda Misanga. Hayo ni wetu hapo wanaita Uniruge.
Aya. Nataka tu Jackson, Mary,
Unataka Jackson, Rodrick, Rodrick sijui nani.
Mwanaidi,
Kwa hiyo majina kama hayo yanaonekana lakini hatujui ukimwambia muite hata lile tu la, manake majina ya asili sasa hivi yanaonekana kama vile yanatumika.
Hadija. Unaona limeenda shule.
Ukitaka kwenda kumwandikisha mtoto lazima umwandikishe
First name ya Kizungu au Kiarabu.
sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha pia mfumo tunaita kuita majina ya kurudi. Tulikuwa na majina ya ubatizo au ya kusilimu, lakini kuna majina ya kurudi.
Okay.
Kwamba mimi nimezaliwa na nimejikuta naitwa tu Rajabu.
Kurudi kwenye root.
Lakini sasa jina Rajabu inatakiwa lifutike, niwe naitwa Mumbi Mumbe.
Mumbi wa Mbee.
Mumbi Mumbe. Kwa hiyo tunaita majina ya kurudi. Kwa sasa tunasema
Kwa sababu la ajabu tena unajua namsaidia tu mtazamaji.
Sawa sawa.
Watu wanasikia ukiitwa Rajab wanalita jina la Kiislamu.
Yeah.
Sio la Kiislamu, ni ya Kiarabu, kwa sababu kabla mtume hajapata Qur'ani, haijashuka, kina Rajabu walikuwepo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kulikuwa na Uarabu kabla ya Uislamu.
Johni kabla Yesu hajazaliwa watu walikuwa Johni.
Sawa sawa.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo ulichokisema, nilikuwa nakushukuru sana kwa kuanzisha movement kama hii, na umetutia moyo sana vijana, kwa sababu unakuta mtu na kitu na content lakini unashindwa kuitoa kwa kuogopa jamii itakuonaje.
Madini ya. Asante. Ndio.
Lakini kupitia wewe sasa tumeona kumbe jamii inaweza ikaamka, jamii inaweza, na tumeanza magroup, kwenye magroup tumeanza kidogo kidogo, nakumbuka yeye tuna miaka mitano mingapi tunafanya huko underground.
Huko WhatsApp, Facebook.
Sasa hivi sasa tumeamua kujitokeza jamii tuone.
Kuingia ya.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie sasa hivi, tunataka tuanzishe program kuanza kuelekezana namna ambavyo asili inafanya kazi, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho watu hawakijui na ndo kinafanya watu waiogope asili, wanakihitaji, na ndo kitu ambacho asili inafanya kazi kwa njia ya utakatifu.
Naam. Okay. Lakini wanakihitaji.
Hayo yote uliyoyataja, hirizi na nini na nini, hamna dini ambayo ilikuwa haina hirizi.
Haina irizi.
Nitajie dini yoyote ambayo haijawahi kutumia hirizi. Na hirizi, tunasema hirizi ni kitu chochote ambacho kinamsaidia binadamu kufanya kazi.
Lazima. Kwa wepesi.
Hiyo miwani ni hirizi ya kizungu. Na hilo ulikuwa unalisema siku zote.
Kabisa nasemaga siku zote. Miwani ya.
Hii miwani ni hirizi ya kisayansi.
Maskofu wana fimbo kwenye misalaba yao, kwenye msalaba wa askofu kuna kito, kuna kito na pete.
Fimbo, unavaa msalaba, unavaa sijui rozari. Mimi huwa nasema kabisa live. Huwa nasema kabisa pete,
Askofu anavaa pete. Sisi wanatuambia za harusi, yeye amefunga ndoa na nani?
kwamba hizo ni aina zote za hirizi.
Irizi bwana. Unaona?
Hirizi ni kitu kumsaidia. Kwanza hirizi, maelezo yake hirizi ni kitu ambacho kinamsaidia.
Kiingereza wanaita charisma, yaani kaneno katamu vile.
Sawa sawa. Sio kaneno katamu, ni cha kawaida, lakini kwa sababu kamefanywa kaonekane sawa sawa, lugha inafanya kwa sababu tuna
Sinasema kwa si lugha hizo. Ukisema charisma, my charisma.
kwa hiyo hirizi kwa kifupi ni kitu ambacho kinamwezesha binadamu kuvuna utakatifu, na utakatifu upo kwenye asili.
Okay.
Na huwa anasema, naanza kusema kwa sasa hivi, na huwa anasema siku zote kwamba kizazi kijacho hichi ambacho ndo tunaenda kuitengeneza kipya ambacho kinatoka kwenye laana kitamshangaa binadamu, na ajabu kubwa ambalo watalishangaa ni kwa nini imani ambazo zinasema kwamba zinautafuta utakatifu wa mbinguni zinauogopa kwenye asili.
Tunaita dunia ya sita sasa.
Na mimi huwa nawaambia watu, niambie kati ya sayansi na asili kipi unaona kwamba kina utakatifu? Kwamba unaogopa asili, unaogopa asili kwamba wewe unaiona ni kitu ambacho kimetengenezwa na Mungu, alafu unaipraise au unaisifu sayansi kwamba yenyewe ndio utakatifu.
Ambayo ndio original.
Yaani unatumia vitu vya kisayansi unaviona ni vya kitakatifu ambapo ni ubunifu wa binadamu. Yaani kwa akili yako kikatu, tukivua ile mental terrorism ambayo kwamba
Kama ambavyo nimeweka kitabu hiki, ukikata mnyororo, Jitambue Afrika akikufungulia kufuli ili mnyororo ukatike huu, ndio unaanza kufikiri sawa sawa.
sawa kabisa. Sawa kabisa. Ya.
Kwa hiyo unasemaje akivua
Kwa hiyo tukitoa ile tu akili ya kuwekewa, tunafikiria kwenye asili na kwenye science ni wapi ambapo kazi ya Mungu inaonekana au wapi ambapo kuna utakatifu, ubunifu wa binadamu na ubunifu wa Mungu, ni wapi penye utakatifu?
wa Mungu, wa Mungu obviously. Wa Mungu asili,
Sasa kwa nini tunaogopa? Na kuna mtu nilimchallenge kidogo, nilimpa changamoto kidogo.
si ndio mental terrorism?
Kuna mtu alisema kwamba mimi nilikuwa na dharau kipindi cha corona imepamba sana. Tunajua mpaka sasa hivi wanasema ipo ipo na vipi, lakini haijazalisha hofu kama mwanzoni. Ni kwamba anasema mimi nilikatazwa kutumia hizi dawa za asili, manake kulikuwa na dawa zimetangazwa hata na serikali. Ni kwa sababu tu imani yangu ilikuwa hairuhusu.
Za kufukiza na nini.
Ya, imani yangu ilikuwa hairuhusu. Kwa hiyo nikamuuliza imani yako haikuruhusu vipi? Nikamuonesha kuna dawa moja ilikuwa inatengenezwa na tangawizi, inatengenezwa na limao, inatengenezwa na pilipili, inatengenezwa na kitunguu thomu au swaumu anaita. Sawa? Hiyo dawa ameambiwa kwamba kwenye matibabu au kusaidia kwenye kifua au kwenye corona, anasema kwamba ameambiwa kwamba hizo ni dawa za asili, ni ushirikina. Nikamuuliza, kwenye dini yako hivi vitu hamtumii? Hujawahi kunywa chai yenye tangawizi?
Ngeti.
Pilipili hujawahi kutumia kwenye kachumbari? Kitunguu cha kawaida hujawahi kutumia kwenye kachumbari au kwenye mboga? Hujawahi kutumia labda kitunguu thomu kwenye pilau? Hivyo vyote natumia.
Anatumia hata kwenye sherehe za makanisa wanafanya,
Sasa kwa nini kwenye tiba? Kwa nini kwenye tiba sasa ukiambiwa kwamba inasaidia kifua inakuwa ni issue kwamba eti ni ushirikina?
inakuwa
Hiyo ndo ambayo tunasema kwamba tupo kwenye kipindi cha yaani binadamu anajichanganya kwenye kitu ambacho baadaye kizazi kinachokuja ambacho kimejitambua kitakuja kushangaa mpaka kitashindwa kushangaa.
Kilaana. Kwamba
Sasa hivi kuna madhehebu, mimi nikwambie kwamba kuna madhehebu au kuna dini ambayo pombe hawashiki kabisa. Yaani ukimpa nitaje labda machache tu, mlokole mwekee pombe labda niletee ile konyagi, hata kuigusa ataogopa.
hawataki.
Au kuna madhehebu ambayo pombe kabisa, yani kukaa na pombe karibu.
Au safari lager.
Lakini niambie sanitizer inatengenezwa na nini?
Ni alcohol
Ni alcohol tena kwa asilimia kubwa kuliko iliyopo kwenye pombe.
100%.
Lakini ananawa na anaona kabisa ni sahihi.
Kwenye safari ni 5% point ngapi su? Anainama kabisa nenda kanisani.
Ananawa kabisa, anaingia kanisani.
Tena wametangaza bwana.
Na kanisani tumeweka, sio kanisani tu, tuseme nyumba za ibada tu.
Nimesikia kanisa. Kanisani, msikitini, nimesoma Moshi, jimbo la Moshi. Nimeona masharti walioweka kwamba sanitizer wanasema mpaka madhabahuni na padre kabla hajakomunisha sanitizer.
Sawa sawa.
Anyway, Wakatoliki no, lakini Wakatoliki hapana, Wakatoliki pombe wako sawa.
Sanitizer nyingi hata kama zina formula nyingi.
Wale si ndio wenye dini yao, wale wako sawa.
Yaani hapa mimi ninachosema ni kwamba tuongelee tu dini kiujumla.
Dini kwa ujumla okay.
Tusitaje specific kwamba ni nini.
Sawa, sawa.
Tutaje tu imani kwa ujumla. Kwa hiyo ni kuchanganyana.
Wanazuia pombe lakini ndio lakini wanajisanitize
Hata kuishika tu kuigusa ni dhambi, lakini tunanawa sanitizer pombe karibia nadhani ni asilimia sijui 75 kama sijakosea ngapi.
alcohol kubwa kabisa, spirit. Yeah.
Kwa hiyo challenge kama zile ukizileta mpaka kuna binadamu unaweza ukamwambia akashangaa, hivi mimi ni binadamu au yani unapitwa, manake unapitwa hata fikra na mti au mnyama kwa mambo tunayofanya. Kwa hiyo kwa kifupi, kazi ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi ambayo tunaizindua karibuni ni kuelekeza jinsi asili inavyofanya kazi.
Yeah.
Kuna kosa moja pia tumelifanya. Unaona sasa hivi dunia ina mifumo mingi sana, na mifumo mingi sasa hivi ni batili. Mifumo mingi ukiachana na siasa, matibabu, nini, ni kwa sababu pia sheria, mifumo mingi haiko sahihi, inaonea sana.
Sio ya sheria kwa demokrasia
Ukija masuala ya siasa ndoko demokrasia kuna nini, lakini huko binadamu anaweza akaruka mfumo mwingine akaenda mfumo mwingine.
ndo kabisa.
Hata imani anaweza akaruka, lakini mfumo sasa hivi ambao unaonekana ni wa mwisho kabisa ambao binadamu yote hawezi akauruka ni science. Science, yani binadamu atarukaruka huko kote, lakini anajua majibu yote. Yani science ndio msemo wa mwisho ambao binadamu hawezi akaipinga.
Okay.
Lakini pia haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu yani science haitakiwi kuwa na mamlaka ya kusemea kitu chochote, hasa tukija kwenye asili, kwa sababu inapoingia swala la asili, sayansi kuna vitu imepelea.
Ni mfumo pia huu. Mmefeli.
Sayansi mimi huwa nawaambia kwamba watu ni kabox kadogo ambako asili ni tembo mkubwa, na approach au namna ambavyo sayansi inajihusisha na masuala ya asili ni tofauti sana, kwa sababu sayansi inataka kitu ambacho kinaonekana kwenye asili ikiingize kwenye kanuni zake, kwamba bwana, hii asili imeonekana kwamba imefanya asili.
Yeah.
Kwenye asili tunaona kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, si ndio? Tukichukue tukifananisha na kanuni za sayansi. Kanuni za sayansi yale ni mawazo ya binadamu, hata kama imetokana kwenye matokeo ya majaribio, lakini zile ni tafsiri. Ndio maana kila siku tunabadilishiwa, kila siku tunabadilishiwa. Na sayansi tumehakiki kwamba tangu ianzishwe na miaka 200 sasa hivi.
200 tu.
Nilisema kwamba aibu nyingine ambayo binadamu anaingia ni hiyo, ndio nilikuwa nataka kusema.
Ulikuwa unasema unaiairisha.
Aibu ya kwanza ilikuwa ni imani. Aibu ya pili ni sayansi. Mimi nasema kabisa na naweza natoa challenge popote duniani mtu aje kwamba sayansi ni aibu nyingine kivipi? Kwa sababu sayansi imetuharibu sana kurudi kwenye asili. Ndio maana nakwambia kizazi kijacho atashangaa kwa nini yani imani ambazo zilikuwa zinauimba utakatifu wa mbinguni imekuwa compatible, yani imeendana na sayansi kuliko asili.
Kwa mnaishi hivyo.
Hayo ni maajabu ambayo baadaye watakuja kuyashangaa sana.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tunafundishwa kwamba Misri kulikuwa na miungu, kulikuwa na nini. Kumbe wale walikuwa ni wataalamu, kumbe wale walikuwa ni wataalamu wa asili tu.
Sio Mungu. Yeah.
Kwamba huyu ni mtaalamu wa asili masuala ya kilimo, huyu ni mtaalamu wa asili masuala ya uzazi au wanawake. Ni kama ambavyo sasa hivi tu tunaona profesa sijui ametoka mtaalamu nini, akina nani akina nani, wote walikuwa hivyo.
Tuna akina Tot, akina
Sasa wale tumekuja kuaminishwa kwamba ni miungu na watu walikuwa wanaabudu, kumbe ni heshima tunaowapa.
yeah. Miungu.
Sasa hivi kwenye science ukiingia kwenye matibabu kuna protocol ambazo wamezianzisha au kanuni ambazo wamezianzisha.
Kuna majina. Yeah.
Utaambiwa hii kanuni haiendani na Newton, haiendani na kanuni za Newton.
Archimedes.
Manake zile ni wale ni miungu kama ambavyo walikuwa ni wale ambao watu wameseti au wamevumbua kanuni fulani basi lazima waifuate.
Yeah. Lazima uifuate.
Ndio ilivyokuwa hata kwenye jamii za zamani.
Ukienda kinyume, yeah, that's great.
Yeah, ilikuwa kwenye jamii. Kwa hiyo
Tutajie majina matatu manne basi ya hao ambao wanawaita miungu, eh?
ni sehemu nyingi, lakini kwa Afrika tunasema labda kwa Misri,
Yaani nasema no, nataka kwa Misri, yeah. Mimi nitamtaja mmoja, Imhotep.
kwa Misri Imhotep alikuwa ni matibabu.
Wakasema ni Mungu wa Mungu wa tiba.
Na uzuri ni kwamba ametajwa. Ukiingia kwenye Wikipedia wamemtaja kwamba yule ni amewekwa kwenye rank ya juu kabisa kwenye matibabu.
Ya. Ya, Imhotep ya.
Kabla ya kina Hippocrates juu ya kina nani chini yake wapo kule, na wengine labda mkubwa kabisa alikuwa ni Tehuti au Toti.
Tehuti. Yes.
Yule ndo alikuwa ni mkubwa kabisa, ambapo baadaye walivyokuja kuiba Wagiriki sasa, walivyokuja kuiba Wagiriki akawa kule wanamuita Hermes au Hermes.
Tehuti. Hermes, ya.
Wakaenda kuchukua na kanuni zake, lakini huwa wana credit, wanakubali kwamba huyu Hermes ndo Toti wa Misri.
Anafanana Toti.
Na wote yani falsafa zote za magharibi ni zile zilizoibwa Afrika.
Yeah.
Watu wengi hawajui.
Definitely.
Yani nitajie mwanafalsafa mkubwa ambaye hajasoma.
Tunasema the stolen legacy.
Mimi wanawapa challenge, nitajie mwanafalsafa mkubwa ambaye tunamfuata sasa hivi ambaye hajasoma.
Stolen legacy. Hajasoma Misri.
Na mimi huwa nawaambia tena kitu kingine kwamba ambacho hakijulikani. Wanasayansi ambao wote tunawaona ambao wamevumbua kanuni nyingi, akina Newton, akina Boyle, sijui kwenye chemistry, kwenye nani, wale walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasoma elimu za Misri na actually walikuwa ni failures.
Pythagoras. Yeah.
Hilo tunaweza tukalipata mtu yote, wote wale walikuwa ni failures, walishindwa, yani walichukua zile wakaenda kuzichanganya na nani zao kidogo, wakashindwa, wakaanzisha wakazaa nani science ambayo sasa hivi ya kisasa hivi.
Aristotle.
Kwa hiyo tukirudi, swali lilikuwa ni kwamba hirizi labda na vitu vya kutumia na nini, ni kwamba nilisha
Mawe mawe haya, ma minerals. Unaongeaga kuhusu mercury nyekundu, mambo haya watu wanadhani ni myth.
mercury nyekundu, chumvi, tunaambiwa ni myth kwamba ni vitu vya kufikirika tu hivyo haviwezekani, lakini vitu ambavyo vinafanyika ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo vilikuwepo, ni vitu ambavyo viko documented, lakini baadaye wale ambao sasa tunafanya kosa jingine kuwaita mashujaa, kwamba wewe unakaa unamfundisha mtoto, ndio hiyo tunaita ni laana.
Wanasema hamna. Yeah.
Unamfundisha mtoto kwamba Alexander
The Great.
the Great, yani mtu ambaye alikuja Afrika akachoma maabara zetu, akachoma vyuo vyetu, akatunyang'anya maarifa yetu, akawaua babu zetu.
Akatupiga, akatuondoa kwenye reli ya Mungu wetu.
Na sisi tunafundishwa kwamba tumuite yule ni nani? Ni shujaa.
The Great.
Ni shujaa kabisa duniani.
Kumbe mimi nasemaga Alexander the Barbarian.
Au Alexander Mshenzi.
Kwa Kiswahili.
Alexander Mshenzi kwa Kiswahili ndo tunamuita hivyo. Alexander Mshenzi.
Yeah.
Kwa hiyo au Alexander Mpumbavu, yote anafaa kabisa na kwa sababu ni mtu ambaye ametoa knowledge kubwa sana.
Yeah, anastahili zote hizo. Yeah.
Na nashukuru kwamba kuna watu ambao wa magharibi walikuwa na zile knowledge na walizidocument, yani walikuwa na yale maarifa wameyadocument, lakini bahati mbaya walikuja kushindwa na makapitalisti, walikuja kushindwa na mabepari. Mabepari walikuja kuchukua, kwa sababu kuna ushindani mkubwa ambao watu hawajui. Hata vijana sasa hivi tunawaingiza mashuleni, tunajui kwamba underground, yani tunaichukulia dunia iko fair sana, mfumo ambao umetengenezwa uko fair sana, lakini kuna vita ambayo inapigana mpaka wenyewe wakubwa kule kwenye science, wakubwa kule wanapigana, yani ni vita za chini chini.
Hatujui, yeah. Au tuwaite washenzi wale.
Watu wanapigana tu, vita zipo za chini chini, hizo zote nitakiwa watu
Biological wars na nini
kwa hiyo watu wanapigana. Na kwa hiyo tukirudi kwenye asili, asili ipo kwenye imani zote.
kwa kushindana.
Kwa mfano hirizi, nilikwambia, alikuwa tunaongelea hirizi. Nilikwambia kwamba mtu akivaa rosari ile ni hirizi kwa sababu inamkinga na ni aina, mtu akibeba wanaita tasbihi zile za kuhesabu ni hirizi.
Na shetani sijui.
Na actually hirizi ukiangalia hirizi inavyotengenezwa, kanuni kubwa, unaweza kwenda kwa mtaalamu, sawa? Kwa mfano nimepita mtaalamu mmoja hapo, amenionyesha vitu ambavyo zamani mimi nilionyeshwa na bibi yangu alikuwa anatengenezea hirizi, sawa? Anauza, kuna vimbegu vitatu tu anaviuza 10,000. Yaani anaviuza 10,000, lakini ukikompare ni mbegu ambazo zinapatikana sehemu nyingine nyingi tu, lakini zile mbegu ndo zilikuwa zinatengenezewa hirizi. Na yeye alivyoelezea pale amesema kwamba hii itakukinga na nini na nini kwa miaka 3. Na hiyo inajulikana sehemu zote, nenda sehemu zote, nenda Asia, nenda Amerika, nenda wapi, wanaelezea kile kile.
Yeah.
Hata jamii ambazo hazijawahi kukutana na watu wa kisasa kabisa wanaelezea kitu ambacho kwamba ukimuuliza hii mbegu anakuelezea bwana, hii mbegu ni inafanya kazi 1 2 3, na wameprove na wamefanya nini.
Yeah. Wanajua. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo hirizi walikuwa actually ni vitaje tu kwamba vinaitwa virosari, wanaita rosary peas, kwamba vinjegere vya rosari, vinjegere vya vyenye rangi mbili, vyekundu na nyeusi.
Ah, ndio vile vyenye rangi mbili nini? Nyekundu na nyeusi. Kuna mganga nazo nimeona. Yeah.
Vinjegere vya rosari vile. Watu wanachezea, watu wanameza, wanafanyaje na vile vilikuwa.
Ninavyo nyumbani na mimi.
Na kwa nini vinaitwa vinjegere vya rosari? Kwa sababu vile kwanza Afrika sehemu zote, jamii karibia zote walikuwa wanatengenezea hirizi. Urembo, ukienda Kigoma wapi walikuwa wanatengenezea urembo, wanajipaka, wanafanyaje, japo vina sumu, lakini watu walikuwa wanajua tayari, walikuwa wanajua namna ya kuvitumia. Na mpaka waviite rosary peas, manake vilikuwa vinatumika kwenye rosari, na mpaka sasa hivi ndio jamii wanatunga wanavaa. Lakini sasa kwenye imani ambapo ndo vimezaliwa jina kwamba ni rosary peas, manake vya kutengenezea rosari, hawatumii hivyo tena.
Wanatumia maplastiki ya Kichina yale yanawakawaka, wanatengenezea rosari.
Yanapendeza.
Yanapendeza, wanatengenezea rosari.
Kwa hiyo inakuwa hata ilizi yenyewe haifanyi kazi.
Wanaanza sasa kuvitukana hivi vimbegu kwamba hivi ni vya kishirikina. Na wakati vile ni vina nguvu, inajulikana.
Halisi.
Inajulikana kabisa kwamba hivi ndio vilikuwa vinatengenezewa rosari, vinatengenezewa tasbihi, vinatengenezewa nini, na vilikuwa na nguvu, vinatengenezwa kwa sababu wanajua kulikuwa na nguvu mle, vilikuwa na nguvu, na nguvu ile inaweza kaproviwa hata maabara na nini, vitu vinatibu, vinafanyaje?
Wao wanazaa rozari ambayo haina nguvu yoyote. Sasa mzungu hawezi kuruhusu utumie rozari yenye vile vya asili, anajua itakupa nguvu, anakuletea plastiki tu, sasa wewe unavaa tu.
Ni kama matibabu tu, ni kama matibabu.
Wow.
Matibabu sasa hivi tunafanya, labda wamegundua kwa mfano labda mahindi kama hayo hapo, kwamba mahindi au mti kama huu hapa. Sawa? Labda wamegundua kwamba mti wanagundua na nadhani huu ni mwarobaini halisi wanaita, sijui kama ni ya.
Mwarobaini huu.
Tuseme wamegundua kwamba kuna kitu kinatibu kwenye huu mti, lakini mwisho kabisa angalia research zote za tiba asili, nakwambia hamna research ya kutosha. Yaani wewe kama una nia ya kutibu watu, umekuja kugundua kwamba huu mti unaweza kutibu na unapatikana sehemu nyingi, kama una nia kweli ya kusaidia watu, alafu unasema kwamba inaonesha kwamba kuna matokeo chanya, lakini research hazijafanyika. Kwa nini usifanye research? Yaani kwa nini usiwekeze huko kwenye kitu ambacho ni rahisi?
Hawataki.
Unakuta kinaelekezwa sehemu ambapo jamii haiwezi kukipata kwa wingi.
Ya, kwa kweli.
Tukifanya kwenye mahindi tukasema mahindi yanatibu kansa, kila mtu ana mahindi nyumbani, watu watapanda mahindi kwa wingi, watapona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea. Huwa nawapa watu mfano, kwa mfano wanasayansi, nawapa wale ambao wako kwenye mlengo wa sayansi kwamba bwana, kuna wenzao wanaandika kwamba na wanaonyana, na yapo kabisa kwamba nikitaka kumtajia mtu kwamba angalia fulani alivyoandika, ameandika, wanaonyana kwamba bwana, tunapoelekea sayansi inapotea.
Asante sana, asante sana. Ya.
Na wale ni watu ambao ni prominent kabisa, ni wakubwa kabisa kwenye sayansi, wanaonyana na kadhalika. Kwa hiyo tunapoenda sisi ilikuwa tunatibiwa na nguvu za madini. Sasa hivi tunajua mechanism ni tofauti kabisa na kwenye sayansi, sawa? Tunaweza tukaita Katega mechanism, tunaweza tukaita Mumbe mechanism, tunaweza tukaita asili mechanism, tunaweza kufanyaje?
Mbe, yeah.
Kwa sababu dawa zetu za asili zinapigwa chini kwa sababu anasema mechanism of action haijulikani. Sasa mechanism of action haiko kama ambavyo sayansi wenyewe wanataka kwamba sijui imetoka hii imeenda sijui kublock kwenye seli gani, sijui imeingia imereact na nini. Hapana, asili haifanyi hivyo. Kwa kifupi kabisa, kitu ambacho ni kikubwa, dawa za asili matibabu.
Na hapa inabidi tumalize hapa na tukimaliza tutatoa wito kwa Profesa Ndalichako ambaye ni waziri wa elimu, akitusikia tutafute ili haya mambo tuyaweke sawa, sababu tunajua kwenye video moja hatuwezi kumaliza.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Sawa. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia ni kwamba sasa hivi tunajua kabisa tiba za asili zinafanya kazi tofauti kabisa na tiba za kisayansi, ni tofauti.
Yeah.
Na tiba za asili zinazofanya ni kutoa ile nguvu ya asili kumuingizia binadamu mwilini. Nguvu ya asili na majina mengi. Kuna watu wanaita upako mtakatifu, kuna watu wanaita moto wa Mungu, kuna watu wanaita Eli, imezaa majina pia ya Mungu mengine mengine kwenye imani zingine.
Wow.
Kuna watu wanaita Kaa, Wamisri waliita Kaa. Kuna watu wanaita Chi, Wachina waliita Chi.
Ka, yeah.
Hiyo ni nguvu ya asili ambayo sayansi haijaijua bado. Hilo naweza nikaweka wazi kabisa, sayansi haijaijua, lakini tumeshajua. Kwa hiyo dawa za asili zinavyofanya kazi ni kuichukua ile nguvu kuiweka mwilini. Sasa hivi sayansi imechukua ile nguvu kuitoa kwenye miili ya binadamu.
Okay.
Hiyo tunaweza tukaelezea kwa sababu magonjwa mengi sasa hivi ambayo yanaletwa na matumizi ya vitu vya kisayansi, magonjwa kama kisukari na nini, ile kisukari, na tukienda ndani kabisa magonjwa kama hayo ambayo sio ya kuambukiza ambayo sasa hivi ndo tunayapata. Yaani sayansi imetuletea kututibia malaria kwenye vimelea melea kwamba tukajisifu sana, lakini ikatuletea magonjwa ambayo ni makubwa, utatumia mamilioni kutibu au isikutibu kabisa. Kisukari, kansa, sijui magonjwa kama pressure, msongo wa mawazo na nini, ni magonjwa ambayo yani wewe unaletewa magonjwa ambayo hayana tiba, unaambiwa tiba hamna, alafu unajisifu kwamba umeletewa dawa ambayo inatibu.
Ma pressure, ulcers, hamna.
Ulikuwa unaweza kutibu na mwarobaini, ulikuwa unaweza kutibu na mizizi, ulikuwa unaweza, yani magonjwa madogo madogo ambayo ya vimelea yana tiba, lakini yale magumu ukaletewa sasa magumu, kwa sababu mengi yamesababishwa na mifumo ya maisha ambayo imeletwa na sayansi, kula vyakula vya kiwandani na nini. Kwa hiyo hayo yanaweza yakaelezeka na tunaweza tukaeleza kwa nini pako hivyo.
Yeah. Sawa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunaomba mtazamaji, binti na mwana Mama Afrika, utufuatilie. Tutakuwa na kipindi kingine. Leo tulikuwa tunahitimisha Sabasaba. Ila sio kuhitimisha, tunaahirisha mpaka mwaka 2022 kwa hesabu za kizungu.
Yeah.
Maana haiko sahihi nayo 22 nini bwana, sisi tuko miaka milioni 4.
Sawa.
Lakini hivyo tuchukulie 22 mwezi wa 7 tutakuwa tena na hapo tutakuwa tumeboresha zaidi.
Yeah. Ndio hiyo miaka 2000 tunaoita ya aibu.
Mumbe ya aibu, miaka 2000 ya aibu, mbili kuda, sasa hatari.
Miaka 2000 ya aibu mbili kuu.
Kwa hivyo Mumbe tutakuwa naye sasa tangu mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Sio kuja kuhitimisha, tunaanza na wewe Tunamaliza pamoja.
Sawa
Kwa hivyo hebu stay tuned, endelea kutufuatilia. Kama we ni kiongozi unasikia Wizara ya Afya mnaongeza hospitali, Mama Samia Suluhu Hassan mama letu anazidi kununua kujenga hospitali, lakini magonjwa yanaongeza.
sawa.
Sasa solution sio kujenga mahospitali zaidi, ni kuzuia magonjwa.
Watoe nafasi waoneshe kwamba vitu vinawezekana, kuna njia.
Watuone sisi. Waziri wa elimu, tunataka watoto akitoka shule awe bingwa wa jambo, mwana mitindo, mwana sio chemistry, physics, biology, nini nini nini.
Ya. Sawa sawa.
Tunataka utamaduni, waziri wa utamaduni tutafute, tujifunze elimu ya utamaduni iweko shuleni.
Sawa
Sasa utamaduni tutajua wapi? Afya, hatuna elimu ya afya. Kwa hiyo watu wote, hata wa fedha wasitupe makaratasi wakaita hela, tufanye mambo utamaduni na utalii, kama tulivyosema Wizara ya Utalii, tutalii kwa watemi wetu.
sawa
Tulikuwa nao, umewaona ndugu mtazamaji, tumeleta kina watemi wale wana nguvu, ndio wenye hizo asili. Kwa hiyo wizara zote zinatuhusu.
sawa.
Kilimo, tusilime mambo ya makemikali, mnaweka pesticides.
Ya vitu vya haraka haraka tu kwa sababu matokeo tunalima tunabadilishana na pesa.
Haraka haraka tu. Mwisho GMO, genetically modified organisms.
Sawa sawa.
Yani wizara zote, Mheshimiwa Rais, najua wasaidizi wako watawezekana leo tu itokee Mungu impendeze atusikie. Watuite, wizara zote zote zinatuhusu. Ya.
Kwa kifupi ni kwamba kuna vitu vingi na sawa sawa, vitu vingi vizuri vipo na vinaweza kutusaidia.
Jitambue Afrika, tuko sawa sawa. Ya. Asante sana Mumbee wa Mumbee. Nimetoka Singida kabisa kuja hapa na umekupata vizuri.
Sawa.
Stay tuned.